Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hata hapa Tanzania nyinyi mnafahamu nikisema siamshtuki.
Because even here in Tanzania, you know, if I say something this, the backbone of the opposition is broken.
Uti wa mgongo wa upinzani umevunjwa. Tunaelewana?
Amen.
Nikisema hivyo maana kuna kudhoofishwa ambako hope tumaini alipo.
When I said there's weakness whereby to the point there's no hope.
Kwa hiyo tishio liko ndani.
So the danger is inside, inside the green.
Ndani ya kijani. Ndo tishio lilipo.
That's where the danger is.
Ndani ya nini? Ya kijani.
Inside the green.
Kule ndo stress zilipo.
That's where the stress is.
Sio huku kwenye nyeupe sijui blue.
Not here in the opposition parties.
Stress huku hakutoi stress.
At that side there's no stress.
Kwa hiyo tunavyoenda mida yetu ile, stress iko ndani.
So as we go to our times, the stress is inside.
Kuna surprise, mtaona moto.
The surprise will see a fire.
Mle ndani ndo kuna shida.
That's inside there, there's the problem.
Sawa?
Amen.
Yaani ndani ya kijani ndo majanga yalipo.
Inside the green, that's where the problems are.
Sio huku nje.
Not here outside.
Tofauti na miaka mingine tulikuwa tunawaza huku nje kwamba wataanzisha kufanya hiki, no, no, no.
Previous years we were thinking about outside. Maybe they begin something. No.
Pale kuna nenda baki wewe, nenda. Hii nenda baki wewe.
Now there's go you, go you, be this one.
Kuna watu wanaanza kuondoka.
The people are starting to leave.
Hayo sasa wewe tunakuchomoa sasa.
Now we're taking you out.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu neno lake lisimame.
God, let his word stand.
Mungu
God,
neno lake lisimame.
let his word stand firm.
Panapo majaliwa, muda wa uchaguzi ukifika,
When the time of elections come,
kusudi la Mungu
may the purpose of God to not be stopped by people.
lisizuiwe na watu. Haleluya.
Amen.
Na mimi nitakuwa nawaambia kadri siku zinavyozidi kwenda, narudia.
As time goes on, I'll continue to repeat this.
Nawaambia kusudi la Mungu ni nani hapa Tanzania.
The purpose of God is for with who here in Tanzania.
Lakini kuna ambaye sio kusudi la Mungu, ila ana nguvu, na ndo atasababisha nisema shida itakuwa kwenye kijani.
But that who is not the purpose of God, but he has power. And that's why I said there'll be a problem inside the green.
Na mpaka sasa hivi tunaongea wenyewe wanajua ni kwa moto.
Up to now, they know it's the fire. It's a hot place.
Sawa?
Amen.
Are you getting this?
Amen.
Kama kuna kipindi ambacho
If there's a time that
Tanzania
Tanzania,
swala la kupiga kura
the matter of doing elections,
litakuwa sio zito sana kama swala la kuwa na msimamo ni hapa.
if it's not as heavy like a point of having a standing firm about something like this time,
Yaani swala la kupiga kura litakuwa sio la kutishia, la msimamo sana kama misimamo ya Watanzania.
the matter of making a vote,
Kwamba wanataka nini? Mnaona hiki hakipo sahihi, mnasemaje nyinyi?
what do you people say about this thing if you think it's not right?
Hilo ndo la msingi, kwa sababu kura itafanya nini sasa?
That's the important thing.
Bro, sasa hivi kura haitishi, ipo tu hapo. Sasa hivi tunakwenda kura yako haitishi.
Your vote is not.
Tumeelewana sasa?
Amen.
Si mnaelewa hilo?
Amen.
Kwa hiyo notice, maneno niliyoongea yana connect vizuri sana.
The words I've spoken, they are well connected.
Sana.
They're well connected.
Kuna mtu ambaye wakimsimamisha
When they put them forward, Tanzania is healed.
Tanzania imepona. Wasipomsimamisha
When they don't put him forward,
disaster, matatizo. Na nimeanza leo, nitamtaja.
it becomes a disaster.
Watu wanasema naona mtu kapanda farasi mwekundu, unajua ni prophet fulani. Ila alivyotoa mbona walikuwa wasikilizi mwekundu, unajua ni nchi ile. Lakini kwa nini anasema ni nchi fulani? Wale wenye uelewa wa kimungu wapate. Wale wasioelewa waje mpaka limetokea ndo anasema kumbe ndio mnasikiaga.
Amen.
Kumbe alitoa unabii prophet fulani. Ila alivyotoa mbona walikuwa wasikilizi? Tunapigaga upofu kidogo.
Amen.
Nataka hadi kina nani wanaimba bongo flava. Kwa hiyo wale wanapigwa tu upofu waendelee. Waende waimbe, watavaa hizo nguo, watafanya hivi. Haleluya.
Amen.
Lakini tulishasema.
What I've already said.
You'll see, mtaona. Haleluya. Kwa hiyo tunaomba Mungu, tunaombea.
Amen. So you pray to God.
Yaani maombi yako yasiwe, msianze sasa hivi kuomba tu uchaguzi, ombeeni chama.
Don't just pray about the elections. Pray for this political party.
Kwa sababu kwenye hiki chama, chama sio adui yetu.
The political party is not our enemy.
Tulishapata rais mzuri kutoka humo.
We've already gotten a great president from them.
Kwa hiyo kumbe adui yetu sio chama.
But the enemy is not the political party.
Kwa hiyo humo anaweza Mungu akamtoa mtu zaidi.
He said that God can take out the right person.
Kwa hiyo tuache uchama. Chama kwanza uti wa mgongo alishavunja huko.
The backbone said broken.
Zimebaki kelele.
Just mean the noise.
Lakini uhalisia hamna. Sasa kwa vile imeisha, ombeni hicho chama ambacho ndani yake anatoka rais.
Pray for that political party whereby inside they come out an president.
Kwa sababu tunajua anatoka wapi. Sawa?
Amen.
Anatoka kwenye kijani. Hapo hata usichanganye. Hamna, usijipe tumaini.
So you know inside. Don't give yourself hope.
Atatoka hamna kule. Huko hamna rais, sawa?
There's no myself. At that side there's no president.
Kwenye kijani. Haleluya. Nimesema jina, kama hujasikia Ni ile tu unahitaji urudie tena bado iangalie vizuri.
Amen. Amen.
Ila nimesema kabisa jina. Na jina nchi yenu hii. Huyu hapa ama kwa ajili ya sisi akaleta akasema jina huyu ndo atawafaa.
He said this one.
Pinzani sio upinzani wa chama, ila anasema ukweli huku hayupo. Waombe na anatoka kwenye kijani.
You have to pray.
Yaani huyo ambaye Mungu mwenyewe anamkusudia ni anatoka kwenye kijani.
And he comes from the green.
Huku hamna. Hamna rais. Mimi sio wapinzani, sio wapinzani wa chama, ila anasema ukweli huku hayupo.
There's no president. I'm just saying the truth. The other side, there's no president.
Hata Mungu anayesema ambaye atatusaidia huku hayupo.
Even God said to help us, he's not in this side, the other side.
Sawa? Kwa hiyo hapo yani hiyo iliko wazi.
That is clear.
Yuko huku, sasa huku ili apenye.
He's in this side, the ruling party. For him to pass through,
Apenye pale ndo shida.
that's the problem.
Na nimeshamtaja.
And I've already mentioned him.
Nimemtaja kabisa.
I've mentioned him.
Aliyepata ni pastor. Pastor ndo kapata. Kusudi la Mungu sio lazima litokee kama wenye haki hawataomba na kama watu hawatakuwa na hofu ya Mungu kule juu.
The purpose not a must for it to happen. If the people have the fear of God, they are.
Hili ndo kusudi la Mungu.
This is the purpose of God.
Huyu ndio mtu ambaye akiwekwa pale
This is the person who is put there.
Mungu atasimama naye kwa namna tofauti, lakini linapingwa, lina upinzani na sio rais.
God will stand with him in a different way, but will be opposed. It has opposition. It's not to be president.
Tunaelewana?
Amen.
Huyu mtu wa Kristo mumuombee. Kwani Magufuli alipita walimsema muda mrefu, si dakika za mwisho mlisikia pap huyo. Omba.
Pray.
Huyu mtu anaweza akabeba kusudi la Mungu.
This person can carry the purpose of God.
Tunaelewana?
Do you understand?
Anaweza akabeba kusudi la Mungu huyu.
You can carry the purpose of God.
Asipopita huyu
If this person doesn't pass,
hamna mabadiliko.
there's no changes.
Tuko pale pale tulipo saizi.
We'll be right there where we are now.
Kile kile kilichopo saizi.
The same thing is there now.
Yule yule aliyopo saizi.
The same person is there now.
Pray.
Omba. Chadema kipo ngumu kuelewa kidogo, ila anavyoongea hapa.
But as I speak here, this is what I can tell you.
Hichi ndicho nachoweza kukuambia.
It is as though the backbone of this party is broken.
Ni kama uti wa mgongo wa hii chama kimevunjika
And as we look at it, hallelujah.
zaidi. Amen.
Okay, so that's it. I was talking about Chadema. I think I've said much, but we were cut off.
Kwa nahisi nishaongelea vingi kuhusiana na Chadema.
I said much, but we were cut off.
Nimeongea mengi ila tulikatishwa kidogo.
All you need to know,
Na tutakiwa ukijua tu
there will be threats.
kutakuwa na vitishio.
You'll think like things are coming up.
Utaona kama vitu vinaibuka.
New people will begin to speak things.
Watu wapya wataanza kuongea vitu.
But remember what I said.
Ila kumbuka ninachokisema.
Your eyes should be on the green,
Macho yako inabidi yawe kwenye kijani.
not this one.
Sio huku kwingine.
It's on the green where the real big gold, piece of gold is.
Ni kwenye kijani. Ambapo kule ndo kuna dhahabu yenyewe kule.
I'm not talking about the party is good.
Siongei kwamba chama ni kizuri.
I'm saying there is a person in there.
Nasema kuna mtu mule ndani.
There is a person in there.
Kuna mtu mule ndani ya chama kile.
But of course, I said that the Lord gave words to Kikwete, Honorable Kikwete.
Yeye nisema kama Mungu amempa maneno ya kusema Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete.
So far, we don't hear him talking
Yeye mpaka sasa tujamsikia akizungumza bado kwa namna alivyoibidi azungumze.
the way he's supposed to. So we keep waiting.
Kwa bado tunasubiri.
I said till, I think, March.
Nisema mpaka March.
I think I said till March or April. We'll have, yes, by then, if by then he hasn't spoken what he's supposed to speak,
Mpaka sasa, mpaka hapo ikifika miezi hiyo na bado hajaongea anachobidi akiongee
according to what I prophesied,
kulingana na nilichokutoa unabii, anarudi madarakani yule aliyopo madarakani sasa hivi.
incumbent. So we are waiting.
Kwa hiyo tunasubiri.
So I think the prophecy was clear.
Kwa hiyo natumaini unabii upo umeeleweka.
Look at Pastor.
Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Ramadhani Kailima amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakitashiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka 2025 na chaguzi zingine ndogo kwa muda wa miaka 5 kufuatia kutosaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Kailima amesema hayo mara baada ya zoezi la kusaini kanuni hizo za maadili ya uchaguzi leo Aprili 12 mwaka 2025 katika ofisi za tume hiyo Njedengwa jijini Dodoma, ambapo vyama vya siasa 18 ndivyo vimesaini isipokuwa Chadema.